Chuki zile unijue kivile, nyani haoni.
Nam, asante kwa kuendelea kutuchagua 91.3 Faraja FM kutoka Ngokola, Shinyanga, Tanzania. Popote ulipo na kukaribisha katika kipindi cha Dira ya Vijana, kipindi pekee ambacho kinaangazia mambo mengi kumhusu kijana. Katika kipindi cha leo tutajadili kuhusu umuhimu wa kijana kujiwekea malengo katika maisha. Kukuongozea kipindi hiki mimi ni Joseph Edward. Tafadhali tuambatane sote mpaka saa 7 mchana leo. Sasa leo niko na mzungumzaji mkuu mada hii ambaye yeye ni mjasiriamali, kadhalika mwandishi wa vitabu mbalimbali na ni mtaalamu wa IT. Anaitwa Over Blessing A. Msuya. Over Blessing A. Msuya. Basi tutazungumza naye mengi sana kuhusiana na mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza umepata nafasi kusikika kupitia Dira ya Vijana 91.3 Faraja FM. Najisikiaje?
Yo, nashukuru sana, najisikia vizuri.
Naam, karibu sana.
Asante.
Ukiwa mzungumzaji mkuu, kutokana na hiki ambacho tunakizungumza, una uelewa mpana sana. Licha ya kila kijana kuelezea maana ya neno malengo, bado na nafasi kuelezea maana ya neno malengo kwa undani zaidi. Kisha nitakupa nafasi ya kutuambia kwa nini kuna umuhimu wa vijana kujiwekea malengo katika maisha yao ya baadaye. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji kwa utambulisho mzuri kama ulivyosema, ulionitambulisha hapo awali kwa jina naitwa Overblessing Anderson Msuya. Ni mjasiriamali, mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mtaalamu wa mifumo ya kompyuta IT. Kabla sija jibu swali lako, naomba nianze kwanza kwa utambulisho kidogo kuhusu hii mada. Ningependa niongelee zaidi kwenye upande wa ujasiriamali kama mfano, lakini mfano huu utamgusa mtu yoyote kwa maana ya malengo. Kwa hiyo nitakaa upande wa ujasiriamali zaidi, lakini kama nilivyosema utamgusa kila mmoja wetu. Maneno yangu ya utangulizi ni haya yafuatayo. Kwenye biashara, wahenga walisema biashara ni vita. Sasa kwa nini wamechukua neno biashara wakalinganisha na kitu ambacho kinatisha? Vita. Vita inatisha. Kwa nini wamesema biashara ni vita? Hawajasema wala hawajazunguka zunguka kwamba biashara ni kitu fulani kinafanana fanana na vita. Wamesema biashara ni vita. Kwa nini wameenda hivyo? Sasa ili ujue, ngoja ni define kidogo, nielezee maana kidogo ya vita nini, alafu tutakuja tuangalie biashara ili tuweze kuiconnect, kuiunganisha pale. Sawa. Biashara, I mean vita ni ugomvi aidha wa silaha kati ya nchi moja na nchi nyingine, au kundi moja na kundi lingine, au mtu mmoja na mtu mwingine, sawa, wenye lengo la kumshinda mwenzake, ambao ugomvi huu unaweza kusababisha vifo, maumivu, upotevu au hata uharibifu wa mali. Hiyo ni vita. Unaweza ukadefine tofauti, lakini maanake mwisho wa siku unaleta uharibifu hata vifo. Sasa biashara ni vita, maanake ni nini? Maanake ni kwamba unaposhindwa biashara, madhara yake ni sawa, almost sawa na vita. Kwamba unaposhindwa biashara, maanake utakosa pesa, si ndio? Ukikosa pesa, maanake utadharulika katika jamii. Ukishindwa biashara, unaweza kupoteza uhai wako, unaweza ukaugua, ukashindwa kujilipia hospitalini, na maana unaweza ukafariki, sio? Na maana ukishindwa biashara, unaweza kupoteza hata mali. Benki wanaweza wakaja wakachukua mali yako kwa sababu umeshindwa biashara. Isitoshe hapo hata mwenzi wako au mke wako au mume wako anaweza kukimbia kwa sababu umekosa pesa. Hii ndio reality, ndio uhalisia wa maisha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ukiangalia vizuri unaona kwamba biashara ni vita kwa maana hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama huo ndio ukweli, maana yake ni kwamba biashara sio starehe. Sawa? Wala sio shughuli ya kujitolea na wala sio kitu cha kucheka cheka, bali ni vita. Yaani sio kitu cha mchezo mchezo. Ukiwa kwenye biashara ina maana you're in business. Kwa hiyo unatakiwa ufanye biashara. Sawa? Sasa vile vile ukiweza biashara ina maana kuna faida zake nyingi. Si ndio? Ndio unakuwa na pesa, ina maana unaweza kufanya mambo mengi ambayo yanahitaji kutumia pesa. Kwa mfano sasa hivi unaweza kuambiwa da, mamako mgonjwa anatakiwa kubadilishwa figo, inatakiwa aende labda nje ya nchi. Ukiwa na pesa unaweza ukawezesha hicho kitu. Ukishindwa anaweza akafariki mama yako, sio? Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka kujenga kwanza picha kwamba biashara ni kitu ambacho unatakiwa ukichukulia serious, usikifanye kwa mchezo mchezo.
Sasa kama tulivyosema, ili uweze kufanikiwa katika biashara, kitu cha kwanza lazima uwe na malengo. Ndio tunakuja kwenye topic yetu sasa ya malengo.
Sawa.
Kwa hiyo yeah,
Sasa hapo hapo Bwana Overblessing M Msuya, sasa turudi kwenye maana nzuri na halisi ya neno malengo, kisha tutaona umuhimu wa huyo kijana kujiwekea hayo malengo kufikia mafanikio yake baadaye.
yeah.
Karibu.
Asante sana mtangazaji. Nasema malengo ni ile hamu au matokeo aliyojiwekea mtu au kikundi cha watu kwa nia ya kutaka kuyafikia ndani ya muda fulani. Kwa hiyo malengo lazima niwe ni kitu unataka kukifanya, lakini lazima uweke time frame, lazima uweke muda wa kuyafikia yale mambo. Ukiweka nataka kufanya kitu fulani, nataka kuwa tajiri, nataka kununua gari, nataka kufanya, lakini usiweke muda, ile inaitwa ndoto, haina time frame. Lakini ukiweka muda tayari yanakuwa ni malengo, ina maana tayari unaanza kuanza kuyafanyia kazi wakati ule. Kwa hiyo hapo utaona kuna vitu viwili nimevitaja ambavyo ni hamu pamoja na muda, lazima vyote viwepo.
Okay.
Naam. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi ni mwandishi wa vitabu, nilikuwa na kama unahitaji vitabu kuna website yangu inaitwa www.vitabutanzania.com.
Okay.
Kama ni mwandishi unaweza ukavitangaza vitabu vyako pale, lakini pia kama unataka kununua unaweza kununua vitabu www.vitabutanzania.com.
Okay. Kwani mawasiliano tu namba za simu pengine labda.
Namba za simu, namba yangu ni 0653 397942. Karibuni sana.
Asante sana.
Na.
Basi asante sana kila kijana ambaye umeshiriki kupitia kipindi cha Dira ya Vijana. Ni kushukuru Bwana Uswege Godwin, lakini pia asante Esther John, bila kukusahau Ezra Kebelezo. Asante mzungumzaji mkuu mada yetu Bwana Blessing A Msuya. Kila ambacho tulikuwa tunakitazama leo ni umuhimu wa kijana kujiwekea malengo kufikia mafanikio yake ya baadaye. Asanteni na karibuni tena.